Asante kwa kuchagua Special for You TV kuwa wa kwanza kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Usemi unaosema kwamba sio kila makofi unayopigiwa ni ya kukutaka uendelee kuongea umekuja kujidhihirisha hapa kwa sababu kuna posti moja ya Diamond Platnumz aliiweka akimposti Rais wa Jamhuri ya Tanzania Samia Suluhu, akiandika maneno akisema kwamba wananchi wanampenda sana Samia na watu wengi wamekuwa wakijitokeza kwenye kampeni za Samia Suluhu. Kwa hiyo asiwe na wasiwasi kutokana na kile ambacho watu wanakizungumza, watu wachache. Sasa nitakuletea posti yenyewe ambacho alichoandika, lakini nataka kuzungumza kwamba wale wale ambao walikuwa wakijitokeza kwa umati mkubwa, wale wale waliokuwa wakijitokeza kwenye campaign, wale wote waliokuwa wanajitokeza kwenye mikutano ya CCM, ndio hao hao wamejitokeza leo kuandamana. Wale wale waliokuwa wanavaa t-shirt za CCM wakipewa t-shirts, leo ndio hao hao wamejitokeza kuandamana, kuungana na vijana wale wachache walioitwa wachache kwenda kupinga. Sizungumzi kwamba ni jambo baya Diamond alichokiandika. Kila mtu ana maoni yake na kila mtu ana uchaguzi wake wa kumpenda, lakini kitu kimoja tu nimkumbushe Diamond alichosahau ama wasanii wa TZ walichosahau ni kitu moja, kwamba wao ni public figure, na public figure siku zote anasimama kwa ajili ya wananchi, sio kwa ajili ya kiongozi fulani. Si kwa ubaya, of course ndani yako unakuwa unampenda mtu fulani, lakini unapokuwa public figure means unapokuja in public you have to stand as you, si usimame kwa ajili ya mtu fulani, ila ni kwa ajili yako wewe, kwa sababu pia wewe watu wanakuangalia. Diamond Platnumz aliandika posti hii hapa ambao ni ilipostiwa tarehe 28 I think, and then akaidelete, lakini nitakuletea na comments kwa nini Diamond Platnumz aliamua kufuta posti hiyo baada ya kuandika. Diamond Platnumz aliandika maneno haya hapa baada ya kuposti picha hii hapa ya Samia Suluhu akisema: Mama yangu Samia Suluhu Hassan, wewe ni rais muungwana sana, mchapakazi na mwenye busara sana, ila tu jua binadamu mara nyingi hatupendi kumsifia mtu hadi siku akiondoka. Umefanya na unaendelea kuifanya kazi kubwa kuanzia kwenye elimu, afya, kilimo, uvuvi, miundombinu na mambo mbalimbali. Sema tu kwa kuwa mama wewe ni muungwana, ndio maana sometimes wanapenda kukujaribu jaribu. Tafadhali usijisikie vibaya kwa sababu ya kundi la watu wachache ambao naamini hawajui bado walitendalo, na naamini kuna siku watakukumbuka kama walivyowakumbuka wengine. Kumbuka hata mitume na manabii kuna wachache pia waliwapinga. Jua kwamba ni wengi tunaokupenda na kuthamini mazuri unayoyafanya kwenye nchi yetu. Licha ya kujionea mwenyewe kwenye kampeni, lakini pia tutakuonesha upendo wetu kwenye kukupigia kura kesho. Ni kuahidi mimi na taasisi zote ninazoziongoza, kesho tutakupigia kura wewe na mgombea mwenza Dr. Nchimbi ili kutuletea maendeleo zaidi. Nikutakie usiku mwema na kila la heri kwenye uchaguzi kesho. Hiyo ilikuwa ni tarehe 28 usiku ambapo aliposti. Tarehe 29 ukumbuke ndio siku ya uchaguzi. Ilikuwa ni kama kumpa moyo kwa sababu maneno ni mengi sana ambayo Rais Samia amekuwa akiyapata. Sasa comment zikakuja pale kwenye baada ya yeye kuona sasa maandamano yamefanyika tarehe 29, tarehe 30, akaweza kudelete hizo posti zote, lakini watu wakaandika umefuta zote za CCM, tunakuja huko Wasafi kucho moto, si mlikuwa na kiburi nyinyi, tunakuja kuchoma moto na tunakushusha pia matusi hayo. And then mwingine ni huyu anaandika akisema we tunakuja huko hata ufute posti za wenzako CCM, tuna kuko huko huko. Alafu mwingine ni huyu hapa anasema we loved you but you betrayed us. It's too late, hata ukifuta haisaidii, we coming for Wasafi. Hao ni watu ambao wameweza kuandika. Mwingine ni huyu anasema umefuta picha na video za CMM.
Mwingine huyu anasema mitaa haijakusahau hata ukifuta posti. Mwingine huyu kacheka. Mwingine huyu anasema alituambia tufanye kazi huyu au mmesahau. Mwingine huyu anasema watu wameanza kufanya kazi, wewe unafuta posti. Mwingine huyu anasema da, mbona mapema sana, ngoja tukuonyeshe kuwa tunafanyaga kazi kwa bidii. Hayo ni maneno ambayo wameweza kuyaandika wa mashabiki, I think mashabiki wa Diamond Platnumz. Msanii ama kioo cha jamii, niweze kukuita kama kioo cha jamii ama nikuite public figure. You have to remember that aliyekuweka mpaka ukashine na kuwa mkubwa na hao viongozi kukufahamu ni wananchi. So you have to stand neutral. Mimi sizungumzii negative upande wowote ule, lakini nachozungumzia kumuongoza msanii ama public figure yeyote, anatakiwa kusimama neutral kwa sababu hujui kesho itakuwaje. Yule ni kiongozi ambaye amewekwa na wananchi. Je, kesho wakimuondoa wewe utabaki umesimama na nani? Wananchi wakikukataa pia utabakia wapi? So mimi naweza kusema tu kwamba mimi namtetea tu Diamond, maybe alifanya, yeye ndiye aliyefanya asilolijua, kwa sababu ameandika kwamba wengi wanafanya kwa kutokujua, lakini yeye ndiye aliyefanya kwa kutokujua. So drop your comment kwa kile ambacho umekisikiza. Hiyo ndio posti Diamond Platnumz aliyoidelete, lakini ndio aliyoiposti before huko tarehe 28. Asante sana, usisahau kusubscribe, kutufuatilia kwenye channel ya S4U. Be simple, be social. Asante.